E bwana, Zoa TV leo bwana, tukaamua tukudondoshie story ambayo inazidi kutembea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na King Kiba, Alikiba. Alivyozungumza akasema bwana yupo tayari kumsajili mwanamke na ameshamsajili, atamtambulisha hivi karibuni. Tunasubiri kumuona ni nani katika lebo ya kwake anamtambulisha mwanamke wa kwanza kabisa katika lebo yake, na tunategemea kuona makubwa sana. Wengi wao wamesema ni Maua Sama, lakini hatujajua kama ni yeye au ni nani mwingine, lakini tunajua kabisa kuwa urafiki wa Alikiba na Maua Sama ni mkubwa sana, ni zaidi ya marafiki, na isitoshe tunajua kabisa watu wengi sana wamewazungumza. Lakini Alikiba huyu huyu ambaye wakati mwingi sana huwa anaonekana na Nandy, tunajua Nandy ni mke wa ndugu yetu Billnass na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa ndugu yetu Alikiba sasa hivi amesema kuwa atamtambulisha mwanamke katika lebo yake. Sasa hatujajua ni nani, kama atakuwa ni mtu wa karibu sana wa kwake, kwa sababu tunakumbuka kwa kwenye hizi lebo kubwa, yani nikimaanisha WCB, Wasafi pale, lakini ukiangalia kwa King Kiba kule, naye pia lebo yake ukiangalia huwa hakuna wadada. Lakini kwa WCB baada ya kusajiliwa Zuchu, Zuchu ameamua kukaa na bosi, yani kizuchuzuchu zaidi. Lakini ndugu yangu King Kiba mara kwamba akimsajili mwanamke, watu wengi watakuwa na wasiwasi kuwa je, vipi naye atakuwa yupo naye karibu sana au itakuwaje? Lakini tunakumbuka kuwa Konde Gang pia nayo ilikuwa na mdada, lakini haikudumu sana. Baadaye akaja akaondoka, alivyoachia wimbo wake ikawa inaonyesha kuwa kuna scenario, mambo yalikuwa ni magumu sana wao na bosi. Lakini sasa hivi tunategemea kuona mambo makubwa sana kwa ndugu yetu King Kiba kwa tamsajili. Ni nani ambaye anasajiliwa? Yangu macho, lakini nitakusogezea hapa hapa ndani ya Zoa TV ujue habari gani ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi lazima nihakikishe kuwa lazima uenjoy, lazima ufurahi, lakini amemtambulisha kuwa atakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana, tumuone ni mdada ambaye ni mpya au new kama katika mambo ya nyimbo mbalimbali za Bongo Flava, lakini ajue kuimba, ajue kucheza na jukwaa, mambo kama hayo. Tunajua King Kiba sasa hivi yeye kama yeye ameshatoka moja kwa moja Morogoro baada ya kwenda kutumbuiza kule kwenye show ya Vunja Bei, lakini sasa hivi anaelekea zake Zanzibar kuhakikisha kuwa anaweka mambo sawa sawia. Yako macho lakini yako masikio, endelea kuisubiri hapa hapa ndani ya Zoa TV. Share, comment hapo chini, lakini sio hivyo tu, waambie ndugu bana, kuna chimbo jipya ambalo linatoa taarifa mbalimbali zilizoko katika mitandao ya kijamii, lakini sio hivyo na kuchimba kiundani zaidi kipi ambacho kinaendelea takujuza hapa. Endelea kusalia na Zoa TV, endelea kubaki nayo, ni ya kwako, ni yetu sote, tuishi nayo kwa pamoja. E bwana, enjoy.